Bwana Heavyweight, mambo ni yaje?
Kwema kabisa ndugu yangu, mambo anasemaje?
Bana, alhamdulillah mambo yanaenda vizuri bana, lakini tusifanye mambo yakawa mengi. Mjadala umekuwa mkubwa nchini, tulijua labda utapoa siku mbili tatu, lakini mambo yameendelea.
Mm. Mm.
Na kubwa zaidi ambalo limenifanya kupiga hatua mpaka kwako ni kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza msemaji wa mtani Ali Shaban Kamwe, mwenye wanamuita Ali Makundi.
Mm. Ndio.
Amesema kwamba mwalimu wao hakusema kwamba ligi ni dhaifu.
Mm. Mm.
Unadhani hiki anachokizungumza kinaakisi kile ambacho alikizungumza kocha wao?
Of course kocha Sead Ramovic yeye amesema ligi haina intensity kubwa kama ambayo iko nayo ligi ya Algeria. Sasa unajua hii statement ni kama mtu aseme hivi, mimi ili yai sijaliunguza, umenielewa? Ila nimelifanya nimelikaanga mpaka limekuwa jeusi. Sio, unanielewa? Yaani kwamba ili yai sijaliunguza ila nimelikaanga mpaka limekuwa jeusi. Wakati yai likiungua, kwa mfano uko unakaanga yai likiungua linakuwa jeusi. Ndo anachokisema huyu bwana mdogo kwamba kocha wetu hajasema ligi dhaifu ukikompea na Algeria, ila amesema haina intensity kama ya Algeria. Sasa intensity manake nini? Kwa sababu ligi ili iwe bora, intensity inakuwa inachangia kwa 90% ubora au udhaifu wa ligi, kwa 90% intensity inachangia. Na intensity manake nini? Manake ni ile level of force applied when performing an exercise or playing a football match. Manake ni kwamba ile nguvu ambayo inatumika pindi ambapo unafanya either mazoezi au unacheza mpira wa miguu, ile nguvu inayotumika haishii hapo. Hiyo nguvu haishii hapo tu kwenye kutumika, ni combinations of physical and mental effort. Manake ni kwamba inajumuisha sasa nguvu ya kimwili pamoja na kiakili, manake physical and mental. Umeelewa? Physical manake inajumuisha vitu vitatu. Umeelewa? Physical inajumuisha vitu vitatu, manake ile energy, speed pamoja na physical overall manake. Alafu ukija kwenye mental inajumuisha ile brain, manake jinsi ambavyo unafanya zile decision making, si umeelewa, na reactions, jinsi ambavyo unaweza uka capitalize zile space ambazo zinapatikana kwenye uwanja wa mazoezi.
Yes, reactions
Sasa hivi vyote manake ni kwamba kwa tafsiri ya Ally Kamwe, manake kwamba hivi vitu hivi havibebi ubora au udhaifu wa ligi. Sasa ubora na udhaifu wa ligi unapimwa vipi? Kwa sababu kama ligi haina speed, kama ligi wachezaji hawatumii brain vya kutosha, kama ligi wachezaji hawana physical strength, sasa hiyo ligi itakuwa ina ubora gani? Kwa sababu fuatilia hata ligi ambazo barani Ulaya ambazo zinasifiwa kwa ubora, si unanielewa, zina ile intensity kubwa. Miongoni mwa ligi ambayo ina high level of intensity ni ligi ya Premier League Uingereza. Sasa miaka nenda miaka rudi, si ndio ligi ambayo inasifiwa kwa ubora na ndio ligi ambayo inaongoza kwa intensity. Kwa maana hiyo utasema ili yai sijaliunguza ila nimelichoma mpaka limekuwa jeusi, ndio ushaliunguza hapo tayari. Kwamba kocha Sead Ramovic kitendo cha kusema ligi hii intensity yake ipo chini ukikompea na Algeria, ingawa pia sio sababu ya kutoshinda kwa Algeria au MC Alger, lakini kitendo tu cha kusema kwamba hii ligi intensity yake ipo chini ukikompea na ligi ya Algeria, tayari umeshai underrate ligi. Umeelewa? Na kitu cha ku underrate ligi sio kitu kidogo, kwa sababu kuna star wa dunia Cristiano Ronaldo, nafikiri unamjua, wakati anahutubia kwenye Globe Soccer Awards alisema ligi ya Saudi ni bora kuliko Ligue 1 ya Ufaransa. Wale Ligue 1 ya Ufaransa hawakuacha hivi hivi, walimposti Lionel Messi akiwa na World Cup na kusema kwamba huyu jamaa wakaandika maneno ya vijembe pale. Sasa manake wametetea ile ligi yao, umeelewa?
wanalinda brand
Wanalinda brand ya ligi yao. Manake Sead Ramovic katoka South Africa, umeelewa? Amefika hapa anaanza kusema ligi hii haina intensity ya kutosha, tayari ameishushia heshima. Yaani hapo tayari ameishushia heshima ligi kuu.
na mechi nne tu.
Na ndo kwanza na mechi nne. Sasa yeye amekuja, manake automatically amekuja akiwa na akili yake kichwani anakiamini kwamba naenda kufundisha kwenye ligi ambayo haina intensity ya kutosha. Na intensity ndo hiyo, umeelewa? Kwenye ligi zilizoendelea huko intensity inapimwa mpaka na vifaa, accelerometer ndo inapima level of movement, umeelewa, ya mchezaji kwa kusummarize zile movement zake ndani ya uwanja, accelerometer inatumika. Kwa maana hiyo watu ile intensity ya football ya ndani yani intensity ya mchezo ndani ya dakika 90 wenzetu wanaithamini, kwa sababu ile ndo inafanya ligi either iwe bora au ligi iwe sio ya ushindani.
Kwa sababu ile inaenda kuaffect moja kwa moja mpaka kwa individual performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kama mchezaji mmoja mmoja hana ile intensity ya kutosha kwenye mchezo, manake kwenye brain yake, manake nimesema combination of physical and mental. Physicality anakuwa hana ile physicality ya kutosha kuweza kuperform kwenye ushindani wa kutosha, lakini hata mental, manake kiakili anakuwa hana ile maamuzi, manake kiakili sana sana ina base kwenye decision making pamoja na ile willingness na desire ya kuweza kuperform at a higher level. Sasa mchezaji akiwa hana hivi vitu, tafsiri yake ni kwamba ile mchezaji mmoja mmoja akiwa kila mmoja hana performance au level ya competition au ushindani unakuwa umeshuka, na ndio udhaifu na ubora wa ligi unapokuja. Sasa yeye anakuja hadharani, anawaambia waandishi pamoja na wachambuzi kwamba kama mtu anaamini anaweza kutetea hoja ajitokeze aseme. Kwani Sead Ramovic alisema ligi dhaifu? Sasa udhaifu unapimwa vipi? Udhaifu atuambie yeye sasa udhaifu unapimwa vipi? Kama intensity ligi yetu ni chini kuliko Algeria, manake hata level of competitiveness ni ndogo kuliko ya nchini Algeria, na ndo udhaifu. Udhaifu wa kitu fulani ni kutofikia ukubwa wa kitu husika, si unanielewa? Kwa maana kwamba sisi hatukatai, lakini ligi yetu sio dhaifu, ligi yetu ina intensity ya kutosha.
Lakini unakubali kwamba ligi ya Algeria, ligi ya Misri ama South Africa ni ligi bora kuliko ligi ya Tanzania bara?
Unajua watu wanabidi waelewe kitu kimoja. Ubora wa ligi na udhaifu wa ligi haupimwi kwa makadirio, si unanielewa? Wenzetu wanaweza kusema kuna top 5 leagues kwa sababu wana facts, wana history, wana records, wana viashiria na wanaweza kujua mpaka zile changes za muda husika. Kwa muda mrefu sana ligi za Waarabu zilikuwa zina perform under high level, lakini kwetu sisi, mfano ligi yetu ikikua kuliko ligi ya nchi fulani, kwa haraka haraka hatuwezi kunotice hapo kwa hapo, kwa sababu hatuna factor yoyote ya kunotice hapo kwa hapo. Lakini ukijaribu kuangalia kipindi cha nyuma na sasa hivi timu zinavyosajili, umeelewa, wachezaji wanaoletwa kwenye, sio Simba na Yanga, timu zote kwenye ligi kuu, umeelewa, wachezaji wa kigeni wanavyofika hapa, namna wanavyoperform, na kuna wachezaji wanatoka mpaka hizo ligi za Waarabu wanakuja hapa wanagonga mwamba, wanashindwa kuperform. Manake ni kwamba pia na sisi tumepiga hatua, ila hatuja notice au hakuna kile kithibitisho cha moja kwa moja kwamba je, hii hatua tuliopiga, je, tushawafikia? Si unanielewa point yangu? Yani hatuna ile ushahidi.
Kwa haya mafanikio ya vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa haiwezi kuwa labda ni miongoni mwa hoja za moja kwa moja ambazo zinaonekana kuifanya kwamba ama kutetea hii hoja kwamba ligi yetu sasa hivi imekuwa. Kwa hiki unachokizungumza wewe
Of course hata hii ni evidence tosha kwamba kwa sababu watu watasema formation au muundo wa ligi umepelekea hichi kitu kisiweze Simba na Yanga ziweze kuperform kwenye mechi za kimataifa. Lakini huwezi ukaperform hata kama muundo umekaa vipi, kama hauna timu bora na ligi bora utajikuta unatolewa tu. Kwani Zambia si wanatoka tu? Zambia kufuzu makundi si wanafuzu kwa shida. Kenya na Uganda mbona haiwasaidii hii format? Si format inabeba kote. Mbona Kenya na Uganda kila siku wanatolewa tu? Vipers ndo wamejitotomoa ile 23 ndo wamefanikiwa kufuzu. Haya, muda miaka mingine mbona haiwasaidii hii format ya kwa sababu nimesikia pia kuna moja ya radio walikuwa wanachambua wanasema factor ya kusema kwamba ligi yetu sisi kinachofanya watu mechi ziperform au manake ligi perform kwenye michuano ya kimataifa eti ni kwa sababu format au muundo wa CAF Champions League, yani pamoja na Confederation unawabeba.
wa mashindano.
Sasa iwe Tanzania tu, kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna hii Uganda, kuna Kenya, umeelewa? Mbona wao hawafiki tunapofika sisi kwenye robo? Ushawahi kumuona Vipers robo? Umeelewa? Mara ya mwisho Gor Mahia kuingia knockout stage ya CAF Champions League au Confederation League. Mbona wao haiwabebi? Itubebe sisi tu. Na ligi inachangia. Wasilete wasimumunye mumunye maneno. Ligi yetu sasa hivi ni bora. Na ukisema haina intensity maana yake ni kwamba haina ubora. Maana intensity ndio 90% inachobeba physicality, speed, energy, mental willingness na nini, preparation ya mchezo, kwa sababu level of force applied kwenye mazoezi kwanza na kwenye mechi ndo intensity yenyewe. Maanake mazoezi pia yanakuwa tough na mechi inakuwa tough, hata kiakili mechi inakuwa tough, kiphysicality mechi inakuwa tough. Hiyo ndo level of intensity ya ligi. Sasa hivyo vyote vikiwa chini, ligi sio dhaifu au dhaifu? Kwa hiyo mimi najibu hoja ALLY Kamwe kwamba Intensity ndio udhaifu na ubora wa ligi husika. Kama ligi haina intensity, hiyo ligi ni kwanza, hakuna ligi ambayo haina intensity. Intensity ya ligi husika ikiwa chini, hiyo ligi ni dhaifu. Intensity ya ligi husika ikiwa juu, hiyo ligi ni bora. Kwa hivyo mimi nahisi kwa fact hizi nimeshamjibu Ally Kamwe kwamba ligi yetu intensity yake ni nzuri tu na inaridhisha, na ndio maana Simba amezifunga timu nyingi sana za Kiarabu hapa, kwa sababu wakati mnamfunga CR Belouizdad hakukuwa na hizi mambo ya intensity, hakukuwepo. Umeelewa? Gamondi aliwafunga hapa CR Belouizdad, inatoka huko huko Algeria na ilikuwa imetoa taji. Na miaka ya karibuni CR Belouizdad ndio imekuwa ikidominate sana Ligue 1 professional ya nchini Algeria. Mbona hakukuwa na maneno? Mmefungwa na mmetoa sare na MC Alger, maneno ndo anaanza kuwa oh, ligi sijui tunatetea hoja, kocha hajasema ligi dhaifu, kasema haina intensity.
Na maneno yalikuwa mengi kabla ya mchezo.
Of course walisema hakukuwa na mambo ya intensity ya ligi, walisema Mwarabu tukienda kumfunga tunakaa top 5 ya vilabu bora. Sasa Simba akifika nusu finali huko top 5. Akishinda tu akifika nusu finali huko top 5 ya vilabu bora Afrika. Kwa hivyo mambo ya intensity ya ligi ni sababu tu za mfia mwituni huyo, au tuseme maneno ya kutapatapa sijui au nisemeje, kwa sababu kwa nini kila wanaposhindwa kufikia azma yao wasijitathmini, badala yake wanatafuta excuse ya kuonyesha kwamba wao hawakukosea kwa bahati mbaya, bali kulikuwa kuna factors zina affect. Kwa miaka yote hiyo intensity walikuwa wajui kama inahitajika, kwa sababu walikuwa wana nini ile wana azma ya kufuzu robo finali. Kwa hiyo baada ya kushindwa ndo ligi haina intensity. Kwa nini usiseme mwanzo wa mashindano kwamba bana, tujiandae kisaikolojia, tukishindwa kwenda knockout ligi yetu haina intensity ya kutosha, tofauti na vilabu ambavyo tumepangwa navyo. Umeelewa? Sasa hizo factor mimi sioni kama zina mashiko, na hoja ya Ally Kamwe ya kusema intensity ya ligi ni ndogo ukikompea na ligi ya Algeria ndio hiyo hiyo hoja ya kusema mtu akisema ligi yetu ni dhaifu ukikompea na ligi ya Algeria, kwa sababu intensity ya ligi ndio ina determine ubora wa ligi husika kwenye factors mbalimbali za mchezo. Kwa hiyo kwa upande wangu Heavyweight Dulla hapa anasema hivi, ingekuwa busara zaidi kama kocha Sead Ramovic angeiomba radhi kwanza FA ya Tanzania pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndio FA yenyewe, kwa kitendo cha kudiscourage zile efforts ambazo zimekuwa zikionyeshwa za kukuza ligi yetu na kutoka hadharani moja kwa moja na kuiunderrate ligi mbele ya umma kwa kusema kwamba ligi hii haina intensity. Hilo sio jambo dogo hata kidogo. Fuatilia ligi zote kubwa zinavyojibrand na jinsi ambavyo zina deal na watu wanaichafua brand. Fuatilia. Sasa sisi kama tukiendelea kukaa kwenye mihemko hii ya kuanza na anashinikiza vyombo vya habari viseme anavyotaka yeye, sasa intensity maana yake nini? Kama hataki kuambiwa ukweli kwamba kocha amedharau ligi na kadhihirisha kwamba haina ubora. Kwa sababu intensity ndo ubora wenyewe. Sasa vyombo vya habari pia visiogope kuendelea kushikilia hapo hapo na kusema kwamba yule kocha kwa namna moja au nyingine amedharau au ameishushia hadhi ligi yetu kwa ilipofikia, ameishushia hadhi. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu nafikiri wangejikita huko, wasianze kutafuta tafuta sababu eti oh, unajua ligi yetu sijui intensity sijui nini. Hamna, hiyo sio kitu chenye mashiko.
Yes, Heavyweight, lakini wakati unalichambua hili nimekumbuka miongoni mwa hoja ambazo amezileta msemaji wa Young Africans Ally Kamwe ni kwamba hata msemaji na meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally aliwahi kusema kwamba ligi ina timu dhaifu. Akasema kwamba huyu ni wa kwanza ambaye ili panga ama samahani anapaswa kuomba. Je, unadhani kwenye hiki ambacho aliwahi kukizungumza Ahmed Ally na hiki ambacho amekizungumza Said kuna uwiano ama ni vitu viwili tofauti?
Of course hapo kuna vitu viwili tofauti. Hapa hakuzungumzia intensity ya ligi, alizungumzia timu zingine kuwa kwenye kiwango similar. Timu hii na hii haina uwezo wa kushinda mechi tano mfululizo, hii haina uwezo wa kushinda mechi tano. Unajikuta timu nyingi zinakuwa zina ile kiwango ambacho kiko static, yani huyu na huyu na huyu na huyu na huyu wote kiwango chao kimoja. Kwa hivyo ina maana timu ikimfunga huyu, timu fulani kubwa ikimfunga huyu, ina uwezo wa kumfunga huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Na ndio maana unakuta kuna timu moja au mbili zina pointi nyingi, alafu timu ya tatu kushuka chini mpaka 16 ina pointi zinazopishana 1, 2, 3, 4. Ndio pointi ya Ahmed Ally. Kwa mimi nilivyomuelewa alikuwa anamaanisha hivyo.
Akasema kwamba bingwa anaweza akapatikana sawa, lakini kwa wapinzani ambao ni dhaifu, na still bado alishinikizwa na kuweza kuomba radhi.
Radhi.
Sasa why, kwa nini Sead Ramovic asiombe radhi? Yaani hapo kwa sababu umenikumbusha jambo la msingi na mimi ndo nashikilia hapo hapo. Kwa nini asiombe radhi? Kwa point hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Ahmed alisema hivyo tu na umu kwa umu, manake hakuzungumzia international. Yule anazungumzia kwenye press ambayo inaenda kwa nchi zote za umoja wa CAF. Wanasikiliza kwamba kumbe wale ligi yao haina intensity. Kwa hiyo manake sisi Simba ambao tuna kwa hiyo manake Simba ambayo inashiriki au inabeba ile bendera ya Tanzania itakuja kuonekana kwamba inatumia vigezo gani sasa kama inashinda alafu katika na ligi haina intensity, kwa sababu ligi ambazo hazina intensity timu zake kufuzu tu robo inakuwa mtihani, sio? Umeelewa? Sasa sijui nisemeje, lakini ni kwamba amekosea, umeelewa? Amekosea. Na kwa mantiki hata huyo Clement Mzize ambao ana demand sijui bilioni 2.3, kwa nini pesa hiyo ije kama anatoka kwenye ligi ambayo haina intensity? Si wamuuze kwa milioni 200 sasa. Kwa sababu kama Clement Mzize wanataka bilioni 2.3 aende Wydad, ambapo akienda Wydad huko ndo kuna intensity kubwa, atalipwa mshahara mzuri, atapata mafunzo ya kuwa professional player zaidi, ataisaidia Taifa Stars in the future. Mbona hawamwachi aende? Si wangemwacha kwa milioni 200? Huyu anatoka kwenye ligi ambayo haina intensity, anaenda kwenye ligi yenye intensity ya juu zaidi, tumuuze tu kwa milioni 200, wallah akacheze huko, atusaidie kwenye timu ya taifa. Mbona wameng'ang'ania naye pale? Kwa hiyo unataka Clement Mzize aendelee kucheza kwenye ligi ambayo intensity yake ni ndogo? Si mwache aende kwenye ligi yenye intensity kubwa. Kwa hiyo naomba Sead Ramovic atengue kauli yake na aipe heshima ligi ya Tanzania. Aache mbambamba na waandishi wa habari washikilie hapo hapo kwamba intensity ndo udhaifu na ubora wa ligi husika, kwa sababu ndo hicho kitu ambacho kina determine ligi kama ni bora inakuwa na high level of intensity, manake matumizi ya nguvu, speed, energy na mental ability au effort ndio kina nini. Sasa hizi factors za hivi sioni kama zina tija. Kwa hivyo Ahmed kwa sababu aliomba radhi, nategemea kuona Sead pamoja na ALLY Kamwe ambaye naye anatetea hoja za ajabu ajabu aombe radhi vile vile, kwa sababu hakuna namna nyingine, aombe radhi na ikibidi watu wafundishwe football. Umenielewa? Watu wafundishwe football ya.
Ya bwana, shukrani sana.
Asante sana.